Nimesema sitaki. Hii ardhi mimi nimelisi tangu enzi za mababu zangu. Eh? Unawekea viwanda, unawekea vitu gani hapa eh? Unataka kuniharibia kizazi?
Mzee, hata Kariakoo ilikuwa kama hivi. Mpaka leo unaona magorofa, unaona watu wengine wageni kabisa. Kutokana na watu wametia hela. Wewe unachukua pesa unaenda kutafuta sehemu nyingine, unafanya hiko unachokitaka. Kama unataka maeneo kama haya yapo mengine. Lakini pia unaweza ukaja hata mjini. Wala haina shida, ni pesa nyingi tu ya kutosha.
Hilo eneo jingine ambapo mnasema sasa. Nyinyi ndio mngeenda kununua na mkafanya hayo mnataka kuyafanya.
Kutokana na kitu ambacho nataka tuwekeze, panafaa hili eneo.
Sasa nakwambieni, mimi sitaki. Huu ni ulisi wa familia yangu, wa kizazi changu, wa wanakijiji wangu. Siuzi.
Mzee, unajua ni pesa ni nyingi sana ambayo unaweza ukachukua ukaenda kujenga mjini huko. Eh?
Mimi wa kwanza kuiona dunia.
Mimi ni wa kwanza kuona pesa. Inawezekana ikawa umeiona dunia lakini pesa hujaiona. Mimi nataka nikuoneshe pesa jinsi ilivyo na inavyofanya kazi. Si umenielewa mzee?
Mzee kweli umesoma wewe? Maana ni mbishi wa kuelewa. Umesoma kweli mzee wewe?
Hivyo nilitamani kabisa nikubebe mzee ukaone pesa watu wanatumiaje.
Waambie waondoke.
Mzee, sisi tunataka tukubadilishe, tukupeleke mjini.
Umemsikia mume wangu?
Waambie waondoke.
Umemsikia mume wangu alivyosema?
Kwa hiyo na wewe unaungana na mumeo.
Ndio niko naye.
Hutaki hela.
Mume wangu kashagoma.
Hutaki kwenda mjini.
Ardhi hii hapa haiuzwi.
Sisi tunataka tukubadilishe. Wewe vipi wewe, wa wapi?
Ondokeni.
Tuondoke boss. Chana naye.
Ondokeni. Ondokeni.
Sawa.
Ondokeni.
Mzee, tunaondoka.
Sitaki, ondokeni.
Basi basi.
Huu ni ulisi wa familia yangu. Huu ni ulisi wa kijiji changu mimi. Watalisi nini mimi wajukuu zangu? Ardhi. Ardhi tangu enzi ya mababu zangu hii. Ni ulisi wa mababu zangu, niuze. Leo hii nitaweka wapi sura yangu mimi? Hata nikifa kesho, usiuze ardhi hii.
Hamna shida mume wangu, hamna shida.
Twende nyumbani.
Kama nilivyowaambia, humu ndimo anapokaa mgonjwa. Mnaweza kuanza kazi yenu.
Hii haitowezekana na haiwezekani. Hivi mtu mwenye akili zake na elimu zake kabisa aingie ndani kutibia hivyo vitu anavyovitibia?
Ananuka.
Kitu kilichotuleta hapa sisi ni chanjo na sio kitu kingine chochote. Mimi siwezi kufanya ujinga huu. Kilichotuleta hapa ni chanjo.
Unaongea sana, si ndivyo?
Mateo, acha hasira. Vitu vingine hivi ni kutumia busara tu. Kwa utaratibu vitaisha. Mateo.
Taratibu gani na mnamuona mtu anatoka wadudu na ananuka, tunamtibiaje vile?
Hata kama
Yaani mimi ninavyofahamu mimi, dokta wa aina yoyote kupambana na mgonjwa wa aina yoyote, haijalishi yupo katika hali gani, ninaelewa. Nendeni mkapumzike.
Ah, kwa hiyo tusambaza tena vijijini tukaangalia magonjwa huko, si ndio?
Kwa hiyo tunapingana, si ndio? Tunabishana. Eh?
hapana, hapana, hapana. Tunakuja mkuu.
Then
Tuondoke.
mtapumzika hapa kwa siku zote mtakazokuwa hapa. Kweni na amani, ila baadaye nitarudi.
Unaona mifugo na nini ya leo imetulia kabisa. Safi kabisa.
Sijapapenda wala.
Mimi natumaini ukikaa huku utanenepa.
Nani nipaje na vumbi hilo? Kwanza maji yenyewe kisima.
Sasa utazoea.
Habari zenu.
Sawa.
Sawa. Najua bado mna kigagaziko kwa jambo lilotokea mchana, ila yale ndio mambo yangu mimi. Mtu yeyote anaingia kwenye kijiji changu lazima akutane na mambo kama haya. Na baada ya kushindwa lile, nimekuja na jambo lingine. Yanatakiwa yaogwe haya. Na waogaji nyinyi.
Jamani, hivi mnamuelewa jamaa? Mimi mbona simuelewi? Eh? Hebu nisikilize. Hivi una akili timamu? Eh? Mbona sikuelewi unachokiongea na unachokimaanisha? Yaani sikuelewi kabisa. Hivi hiyo ndoo moja, sisi watatu wote tuliokuwepo hapa, tuko kwenye ndoo moja. Halafu mbona maji yako usi uchafu? Se. Yaani maji machafu sisi tukakoge kweli? Kwa wageni wote unaingia hapo ndio unakaribisha hivyo?
Kwa hiyo mnanipinga.
Huu uchafu.
Mnanipinga, si ndio? Mnanipinga?
Sio tunakupinga. Binadamu yoyote hawezi kuoga hayo maji. Hayo maji si salama kwetu. Alafu tutaogaje maji machafu hivyo yataathiri ngozi zetu bwana.
Unajua, nyinyi ni wajuaji sana. Nyinyi mnajua kuliko mimi. Lakini mnachoshindwa kutambua, kila kijiji kina taratibu zake. Na hizi taratibu ni za kijiji changu mimi. Kwa hiyo mnaoga muogi.
Bwana, chukua maji yako wewe nenda nayo. Hamna atakaokoga maji. Sio, naomba unisikilize.
Mateo, Mateo.
Hakuna atakaokoga maji. Chukua nenda.
Mateo. Please, please, please.
Jambo la kwanza mmeshindwa. Nimewaambia mumtibu mgonjwa wangu, mmeshindwa. Na jambo la pili mmeshindwa pia. Mnasema kwamba maji yangu machafu.